Lakini hawa watu nimesema wamekamatwa, waliyekamatwa jumla kuanzia hiyo tarehe 5, kuanzia tarehe 3, tarehe 5 mpaka tarehe 6 jana wanafika 41, kwa sababu walikamatwa 10 siku ya tarehe 3, wakakamatwa 16 siku ya tarehe 5, wakakamatwa 15 jana tarehe 6, jumla 41. Lakini ukitaka kujua nia ovu iliyopo, ukitaka kujua nia ovu iliyopo, kwa mujibu wa sheria, mtu mtuhumiwa akikamatwa na polisi akapelekwa kituo cha polisi, ana haki ya kutembelewa na ndugu zake, ana haki ya kupelekewa chakula na ndugu zake, au mtu yeyote anayetaka kumpelekea chakula, ana haki ya kutembelewa na mawakili kama ana mawakili. Mwenyekiti wetu akiwa Oysterbay, polisi Oysterbay walikataza mwenyekiti asionane na familia yake, asionane na mawakili. Matokeo yake familia inapeleka chakula, polisi wanapokea, familia haimuoni mwenyekiti, polisi wanampelekea chakula mwenyekiti bila kujua ni nani kaleta. Maana yake usalama wa mwenyekiti wetu tutaudai mikononi mwa polisi, kwa sababu mwenyekiti amekula chakula ambacho hakujua nani kakileta, na kwa mujibu wa sheria ya polisi au magereza, kama mtu ameletewa chakula lazima aliyeleta aonekane na lazima aliyeleta aonje mbele ya polisi na mbele ya mtu anayeletewa kwamba hiki chakula kiko salama. Sasa kama wanazuia ndugu wasiwaone washtakiwa au watuhumiwa, anayeonja chakula wanacholeta watu ni nani? Anayethibitisha hiki chakula ninachokula kaleta fulani ni nani? Akidhulika mtu adaiwe nani? Adaiwe nani? Kwa usalama wa mwenyekiti wetu tutaudai kwenye mikono ya Sirro na jeshi la polisi, kwa sababu ndio waliyezuia Oysterbay watu wanayeleta chakula mwenyekiti asiwaone. Lakini wenyewe polisi wanachukua hicho chakula wanachodhani kwamba kimeletwa na watu, wanampelekea mwenyekiti. Tunajuaje kama hawampi chakula chao? Tunajuaje kama hawajaagiza watu wengine wabaya kumletea chakula? Tunajuaje kama hajaweka kitu kwenye hicho chakula? Lakini kadhalika na hao watu waliokamatwa wako Mburahati, wako Buguruni, wako mahali mbalimbali, wengine wako Sarenda hapa na Central Police. Wamekataza ndugu zao wasiwaone, wamekataza mawakili wasiwaone, na ndugu zao wakipeleka chakula wanapokea polisi, wanaambiwa wale ndugu waondoke, halafu wao ndio wanaenda kuwapa chakula. Tunajuaje usalama wa chakula ambacho kinaachwa mikononi mwa polisi bila aliyeletewa kumuona aliyeleta hadi yule aliyepelekewa akaenda akala? Tunajuaje usalama hicho chakula? Kwa hiyo maisha ya wanachama wetu na viongozi walioko mikononi mwa polisi wanayefanyiwa mambo hayo kinyume na sheria, tutayadai mikononi mwa polisi. Tutayadai mikononi mwa polisi. Haijawahi kutokea, ndugu zangu wanahabari, kwamba hata nyie huenda ulishawahi kukamatwa mahali fulani, kwa sababu kwa Tanzania mtu kukamatwa ni kitu cha kawaida. Mnaweza mkakutwa mnatembea mkakamatwa kwa sababu ya uzembe na uzurulaji, wakati hakuna kazi uliopewa ukaiacha ukaenda kuzurura. Sababu uzembe na uzurulaji, tumekupa kazi hapa, umeiacha umeenda kuzurura. Lakini ukiwa huko ndani, mtu anayeleta maji au chakula ni lazima umuone na lazima aonje hicho chakula kuthibitisha kwamba kiko salama, ndio unapewa. Kwa nini hawa watu wa CHADEMA kuanzia mwenyekiti na viongozi wengine waliokamatwa, kwanza wanazuiwa wasionwe, mbili, mawakili, kuzuia wakili asimuone nani mteja wake ni kuzuia haki ya wakili kutekeleza kazi yake ya kuwakilisha wateja wake. Usalama wa hawa watu tutaudai mikononi mwa polisi, kwa sababu wanazuia kuonekana waliyeleta chakula, wanazuia kuonwa kinyume na sheria.